Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamda yuwafi ni'mahu wa yukafi mazide. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin wa ashhadu anna habibana wa azimana wa mustafana Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ama ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kusaka rehma na amani ziuendee kipenzi wa umma, naye si mwingine Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, nikasema leo nije na dawa ya wamama wajawazito. Ndugu yangu, nimekuletea dawa moja nzuri kabisa ambayo haihitaji uende huku wala uende huku upate tabu. Dawa ya mama wajawazito. Ukihitaji dawa ya kumhifadhi mama mjamzito asichezewe na asivurugwe na wachawi kupelekea mimba kutoka, mimba kuharibika, usihangaike. Cha kufanya ni kitu kidogo sana tu, kama utakuwa tayari. Ungana nami ili uweze kunufaika. Usipite hii video ndugu yangu, usipite hii video. Hii video ni video muhimu sana katika maisha, hususa wa mama pamoja na wa baba. Unaweza ukajikuta unapata bahati mbaya, wewe unakuwa ni mtu ambaye unajiingiza kwenye gharama kubwa, kumbe jambo ni dogo tu, hata wewe unaweza kufanya nyumbani. Lakini mimi kwangu ukija nakwambia nipe hela 500,000, 200,000, 100,000 kama nina njaa. Ya nini? Fanya mwenyewe. Sasa jaribu kushare na kusubscribe ili tuwe familia moja. Cha kufanya, mchukue mama mjamzito, utamsomea surati Maryam, utamsomea akiwa amekaa, ima umemwelekea au akiwa mbele yako. Utaanza kusoma surati Maryam, utafanya istighfari mara 100, utamswalia Bwana Mtume mara 100, utasoma tahalil, yani la ilaha illa Allah mara 100. Kisha utamwambia mlengwa atie nia kumuomba Mwenyezi Mungu, amwambie Mwenyezi Mungu, nakuelekea kwako, nahitaji hifadha kutoka kwako, nahitaji unihifadhi na shari za viumbe vyako vya ulimwengu, naomba unisitiri mimi na kilichoko tumboni. Mimi siye niliyekiweka, bali wewe ndiye uliyekiweka. Wewe ndiye unayejua kheri na shari za mbinguni na ardhini. Mungu, naomba unisaidie kwa baraka zako na utukufu wako, kwa uweza na ushindi wako. Hujawahi kulala, hujawahi kusinzia. Mungu nisaidie kwa baraka za kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Utasoma Suratul Maryam mara tatu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Siku ya tatu utamsomea Qul ya ayyuhal kafirun mara 7, Ayatul Kursi mara 7, Falaqi mara 7, Nasi mara 7. Kisha utamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utayasomea hayo maji, atakuwa anakoga, atakuwa anakunywa. Kisha achukue shilingi 5,000 za vichele akawape watoto ambao wako chini ya umri miaka 10, Kuanzia miaka 5 kuja mpaka 9 atoe sadaka, kwa sababu sadaka ni mlango wa kupokelewa maombi. Sadaka inapoza ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Sadaka inafuta makosa. Sadaka inazima ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, video hii usipite, share na kusubscribe kwa ndugu na jamaa, ili tuweze kupeana vitu ambavyo ni mujarabu. Nitakuja na dua kubwa kwa ajili ya kuhitaji Mwenyezi Mungu akunusuru na ufakiri wa kuwa unaombaomba. Mungu hapendi tuombeombe, Mungu anapenda tutoe. Unawezaje kutoa na ili hali cha kutoa hauna? Basi nifuatilie ndugu yangu, subscribe na ushare kwa ndugu na jamaa, tuwe familia moja inshallah. Wabillahi tawfiqi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.